Hello, habari. Naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanapenda kuniita Trees. Ni mhitimu wa shahada ya elimu katika tasnia ya chemistry, lakini katika ulimwengu wa sasa wanasema lazima ujiongeze unavyokuwa unaishi. Lakini katika kuishi kwangu pia nimefanikiwa kupitia vitu tofauti tofauti, especially kila mtu anapenda sana kujiongeza kiuchumi. Kwa hiyo katika kusoma na kupitia sehemu tofauti tofauti nilikutana na jina au neno linaloitwa cryptocurrency, kitu ambacho kiliniingia akilini kutokana na kusikia kwa watu na kuendelea kuona kitrendi mitandaoni. Ilikuwa ni nyuma kidogo, lakini kikawa kimeniingia akilini, kwa hiyo ikabidi nikifuatilie na kujua kama kina faida au kinaweza kikanitoa sehemu ambapo nilipo na kwenda sehemu nyingine. Luckily enough ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia, na leo nipenda kushare naye elimu kuhusu cryptocurrency kwa sababu inaweza kunisaidia mimi kama ilivyonisaidia mimi, inaweza kukusaidia wewe pia. Lakini watu wengi wamekuwa wakipokea cryptocurrency katika mazingira tofauti tofauti, especially unapokuwa unasikia neno Bitcoin, kutokana na kutokuelewa kama kweli kitu ni kipo kweli au hakipo. Kwa hiyo leo nitatumia muda wangu mfupi kuweza kukuelezea kuhusu cryptocurrency imetoka wapi na jinsi gani unaweza kutengeneza faida kupitia hizi sarafu za kidigitali au cryptocurrency wanavyopenda kuita wenyewe. Kwa kwanza ningependa kuelezea kuhusu nini maana ya cryptocurrency. Cryptocurrency ni katika mtiririko mzima wa ubadilikaji wa fedha katika swala zima la uchumi, ni mwendelezo ule ule wa ubadilikaji wa fedha, kwa maana kwamba cryptocurrency ni aina tu ya fedha kama fedha nyingine zilivyo, isipokuwa tofauti wa fedha hii na fedha zile zingine ni kwamba hii hauwezi kuishika wala haimilikiwi na nchi yoyote, lakini ina value kubwa sana na ina coin nyingi sana katika mtiririko mzima wa market ambao unafanya exchange kama ilivyo tu kwenye fiat money au katika pesa nyingine za kawaida kama kulivyo na dola, shilingi, yeni, Tanzanian shilling, Kenyan shilling, randi na kadhalika. Na huku napo kuna coin nyingi tofauti tofauti. Isipokuwa watu wengi wanajua kuhusu Bitcoin peke yake kwa sababu ndo coin ya kwanza kutengenezwa na ndo coin mama. Sasa ili uweze kuelewa kuhusu cryptocurrency, nitapenda kuelezea kwanza katika mtiririko mzima wa fedha. Tulitoka kuanzia barter trade tukaingia Iron Age ambao ni mfumo wa sarafu, tangible coins, tukaja tukaingia paper money, plastic money na sasa tuko kwenye digital money. Barter trade ni kipindi cha nyuma sana ambapo mtu unakuwa na kitu unabadilishana na kitu. Maybe una mbuzi unabadilishana na ng'ombe, una chumvi unabadilishana sijui na sukari, inategemea na uhitaji wako. That is barter trade. Ilikuwa ni system ya kwanza kabisa ya biashara. Lakini baadaye fedha ya kwanza kutengenezwa ilikuwa ni sarafu. Sarafu ilikuwa ni pesa ambayo ina define pesa au thamani ya kitu. Kwa hiyo ikawa inafanyia exchange. Badala ya kutumia kitu na kitu, ikawa kuna kitu cha katikati pale ambacho ni sarafu unachoweza kukitumia kukithaminisha thamani ya kitu fulani unapokuwa unaweza kufanya mabadilishano. Lakini baada ya hapo ikaongezeka namna nyingine ya fedha ambayo ni hizi noti sasa ndio tunaita paper money, ambayo nadhani kwa Watanzania na nchi nyingine bado zinatumika, lakini wenzetu wengi wameendelea zaidi na kuendelea kutumika plastic money ambayo ni credit cards, ambao unaweza ukaenda benki au supermarket ukafanya manunuzi na ukafanya payment kwa kutumia kadi yako bila kuwa na cash mkononi. That is plastic money. Sasa ili tuende vizuri, ningependa nifanye kuandika ili muweze kuona vizuri jinsi gani mtiririko wa fedha ulikuwa unaenda. Kama nilivyowaambia, mtiririko wa fedha ulianzia kitu kinaitwa barter trade. Barter trade system ambayo ilikuwa ni exchange ya kawaida ya kitu na kitu. Tukaingia kitu kinaitwa kwenye Iron Age ambapo ulikuwa ni mfumo wa sarafu au tunaweza tukisema ni coin ambazo ni tangible. Lakini kuna kitu kinaitwa paper money na tumesema kuna plastic money na pia tumesema kuna kitu kinachoitwa digital currency. Sasa hapa ndo kama nilivyokuwa nikuelezea mara kwanza ni commodity na commodity exchange. Hapa ilikuwa tunatumia coin kuvalue thamani ya kitu, tukaja pesa za karatasi kuvalue thamani ya kitu ambao mpaka leo Watanzania na wengine tunatumia. Lakini plastic money ni habari za credit cards ambapo nadhani Watanzania tu wengi bado, lakini kwa hiyo plastic money ni pesa ambayo tunatumia issue za credit cards. Ni mfumo ambao unaelekea kwenye digital system kwa sababu hauwezi kutembea na pesa, unakuwa unatembea na kadi yako tu. Kwa hiyo ni mmojawapo kati ya steps za evolution of money. Lakini leo mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu cryptocurrency ambao ni digital currency yenyewe. Kwa hiyo unapozungumzia digital currency unaenda direct kwenye kitu kinaitwa nini?
Cryptocurrency. Sawa. Cryptocurrency, this is a digital system of money. Ni pesa ambayo hauwezi kuishika, lakini ina thamani kubwa kama pesa nyingine, na ni pesa ambayo ni rahisi zaidi kuitumia kama ukiielewa kuliko pesa zote ambazo zimelistiwa hapa, kwa sababu miamala yake inayofanyika ni rahisi na pia ni miamala ambayo inakupa hata uhuru wa kutumia fedha yako kirahisi zaidi kwa nchi yoyote, kwa sababu inakuwa kama ni pesa ambayo inatumika nchi yote ikiwa kama pesa moja. Sasa kabla ya kwenda kuangalia jinsi gani unaweza kufaidika na cryptocurrency, lazima tujue cryptocurrency ilianzia wapi. Kwa this is the history of Bitcoin, I mean of cryptocurrency. Cryptocurrency ilikuwa ni idea ambayo ilibuniwa na mtu ambaye ni Satoshi Nakamoto, japokuwa yeye mpaka leo huwa anakataa, lakini kwa mujibu wa maandiko ya sehemu mbalimbali kwenye mitandao wanamueleza kama yeye ni mtu ambaye aliintroduce hiki kitu. Sasa idea yake ilikuwaje? Tuna pesa nyingi, tuna USD ambayo ipo chini ya USA, tuna Tanzanian shillings ipo chini ya Tanzania, tuna yeni ipo chini ya sijui ya Japani, tuna randi ipo chini ya South Africa na etc. Lakini sasa ukiangalia hizi pesa zote ziko centralized, kwa maana kwamba kila pesa ina umiliki wa nchi fulani. Let's say leo USA ikishuka kiuchumi, that means hata US dollar itafanyaje? Ita drop kwa value yake. Sasa hiki kitu ndio kitu ambacho yeye alikuwa anataka kuavoid. Ndio maana alikuja na idea, kwa nini dunia nzima isitumie coin moja ambayo itakuwa haimilikiwi na nchi yoyote, na kupanda kwake na kushuka kwake hakutategemea nini? Hakutategemea nchi fulani imeshuka kiuchumi au imepanda kiuchumi, ila itategemea tu labda jamii ambayo inatumia hiyo sarafu. Ukiacha jamii, matumizi yake ambayo atapelekea pia nini? Uhitaji. Kwa community usability pamoja na demand ni vitu vikubwa sana ambavyo vinapelekea hii sarafu iweze kupanda au kushuka, ndio vitu ambavyo alivitargetia. Kwa hiyo mwaka 2007 alikuja na idea ya kutengeneza system mpya ya fedha. Fedha ambayo haimilikiwi na sehemu yote, ndio maana hata ikaingia katika system ya cryptocurrency, system ya digital way, ambapo sasa hauwezi kutengeneza fake money. Kuna fake sijui USD, kuna fake Tanzanian shillings, lakini hakuna fake Bitcoin kwa sababu ni system ambayo imekuwa encrypted katika server fulani ambayo imekuwa hidden. Hakuna mtu anaweza kuijua ile server iko sehemu gani. Kwa hiyo alitengeneza kitu kinachoitwa Bitcoin, ndio coin ya kwanza kabisa kutengenezwa chini ya teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Sasa blockchain ni teknolojia ambayo ina backup transaction zote za Bitcoin au za cryptocurrency zote. Kwa maana ipi? Ni kama unavyozungumzia M-Pesa na Vodacom, kwamba Vodacom ni network lakini M-Pesa it's a money. Lakini sasa tofauti ni kwamba hauwezi kufanya transaction za M-Pesa bila kuwepo Vodacom. That means hauwezi kufanya transaction za Bitcoin bila kuwepo blockchain. Kwa hiyo ni kama uhusiano wake uko hivyo. Kwa hiyo Bitcoin ni pesa, lakini blockchain ni system ambayo ina backup transaction zote za Bitcoin na cryptocurrency nyingine. Ina maana cryptocurrency imetengenezwa chini ya signal au chini ya backup ya blockchain technology. Kwa hiyo mwaka 2007 ya kutengeneza hiki kitu alipofanikiwa, mwaka 2009, huu mwaka wa 2009 alijaribu kufanya transaction baada ya kutumia Bitcoin 10,000 kununua pizza mbili. Kipindi hicho hizi Bitcoin 10,000 zilikuwa na thamani ya dola 40. That means unaweza ukaona alipofanya huu muamala ukafanikiwa. Uliofanikiwa akajua kwamba okay, kama nina Bitcoin naweza nikafanya purchase ya kitu na nikapata commodity na yule mtu akapata Bitcoin zake. Kwa hiyo elimu iliyobakia pale ilikuwa ni kuproduce elimu kwa watu waweze kuipokea Bitcoin kama pesa nyingine, waweze kuipokea katika maduka yao, waitumie kama fedha nyingine. Hiyo kitu ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka kufikia mwaka 2015 Bitcoin moja kutokana na uhitaji wake, jamii ambayo inazidi kutumia pamoja na matumizi yake, ikawa imepanda mpaka kufikia dola 250 Bitcoin moja. Kwa hiyo that means ilipanda kutokana na uhitaji wa jamii na matumizi. Sasa kitu ambacho kija kutokea zaidi ni kwamba katika kipindi cha mwaka 2015 watu wengi walikuja ku drive attention sana hapa kuhusu cryptocurrency, na ndio ikafikia mahala sasa tukapata vitu vingi. Sasa watu wengi wataanza kuintroduce coin nyingine, na watu wengine pia wakaanza kujiengage zaidi katika cryptocurrency kwa kununua Bitcoin. Lakini tukapata coin nyingine kama kuna Bitcoin Cash, kuna Ethereum na nyingine nyingi nyingi. Mpaka leo tunapokuwa tunazungumza katika exchange ya cryptocurrency kuna more than 1,000 coins Ambazo unaweza ukazifanyia exchange ambazo ni tayari zipo kwenye system ya fedha. Sasa mwaka 2017, 2017 ulikuwa ni mwaka wa mageuzi kwa sababu Bitcoin ilishoot sana, kwa sababu Januari ilifika 1 BTC ikawa ina range dola 1200 plus, 1280, 1250, lakini tuweke tu 1200 plus kama medium rate. Kipindi hiki hata Afrika ikaanza kupata ile nini knowledge kuhusu Bitcoin. Watu wengi zaidi wakazidi kuinvest, especially nchi kama USA, Asia, etc. Kufikia Disemba Bitcoin moja ilikuwa inafika dola 19,499 plus, yani ilifika almost kama dola 20,000. Inategemea na sehemu ambapo tunazungumzia dola ilikuwa dola ngapi, lakini ilifika dola 19,499 na zaidi kwa, lakini ilikuwa tuseme tu dola 20,000. Kwa hiyo sasa unaweza kuona mtu ambaye alinunua Bitcoin moja mpaka mwaka jana, I mean mwaka jana mwezi wa kwanza kufika Disemba alikuwa na faida kiasi gani? 2.6 investment inakuletea 46 million. Je, kama ulinunua Bitcoin mbili au tatu, unaweza kuona jinsi gani cryptocurrency inaweza kukubadilishia maisha. Lakini jinsi ya kutengeneza faida sasa. Kabla sijaenda kutengeneza faida, lazima ujue kwamba je, leo hii Bitcoin labda inasoma dola 6,700. Kwa nini inashuka? Bitcoin huwa ina tabia ya kupanda na kushuka. Huwa haiko na stable price. Huwa inakuwa na volatility ya price. Kwa hiyo lazima ukijue. Lakini vitu ambavyo vinafanya hii Bitcoin ipande na kushuka ndio vile vitu ambavyo nimekuambia pale, kuna community, kuna usability na demand. Na mara nyingi mwishoni mwa mwaka Bitcoin huwa ina shoot sana kwa sababu transaction nyingi huwa zinakuwa zinafanyiwa closing. Watu wengine wanafanya transaction zao kwa kutumia Bitcoin, anatuma pesa huku na huko, huwa wananunua sana. Na jinsi unavyozidi kununua Bitcoin ndio jinsi unavyokuwa una invest pesa yako katika cryptocurrency. Kwa hiyo ina maana wao value ya Bitcoin investment huwa wanaangalia kiasi gani cha fedha imeingizwa katika Bitcoin. Kwa that means mpaka leo ukiangalia kuna almost kama bilioni 116 dola imekuwa invested katika Bitcoin ambayo ni coin ya kwanza kabisa kutengenezwa. Lakini kuna coin nyingine nyingi sana, ukiingia sehemu inaitwa sana sana kitu kama coinmarketcap.com, utaona coin zote ambapo ziko pale, ambapo zipo kwenye exchange ambapo unaweza ukazifanyia mabadilisho kuwa fedha ya kawaida, lakini most of the cases coin zote lazima zipitie Bitcoin ili uweze kupata pesa nyingine ya kawaida. Kwa hiyo ukiona exchange na Bitcoin na coin nyingine ipo kwenye ile exchange, unaweza ukaifanyia exchange na coin ile ukaipeleka Bitcoin alafu uweze kupata coin za kawaida. Sasa jinsi gani unaweza ukapata faida ya kutengeneza Bitcoin kwa kupitia Bitcoin? Ziko njia kama tatu. Ya kwanza, how to make profit sasa. How to profit tuseme. Ya kwanza, unaweza ukatumia ile njia ya kubuy and hold. Hii hata wewe unaweza ukafanya kama huyu aliyenunua Bitcoin moja Januari akaja kuuza December. This is a buy and holding na unapata profit as well, lakini unatakiwa uwe very patient kwa sababu katikati ya mwaka huwa kunakuwa na fluctuation sana ya price. Unaweza ukakata mpaka tamaa, lakini ukijua kwamba mwisho wa mwaka ndio mwaka ambao ndio muda ambao Bitcoin inakuwa iko juu, unaweza ukabuy ukahold alafu ukaja kuuza baadaye ukiwa na profit nzuri. Ya pili, unaweza ukafanya kwa kufanya trading. Trading ni unatumia exchange, ziko nyingi, kuna Bittrex, kuna Binance, ziko nyingi sana, lakini Binance ndo exchange ya kwanza ambayo ina investment kubwa ya pesa, zinafuata Bittrex etc. Unaweza ukafanya trading kama unaofanya trading ya kwenye forex au bureau, lakini unafanya trading tu, unanunua na kuuza coin, inapokuwa inakuwa chini unanunua. Unaweza ukatrade labda either Ethereum against Bitcoin au ukatrade labda Ripple against Bitcoin, inategemea umeamua kutrade na kitu gani, lakini unaweza ukatrade cryptocurrency na ukatengeneza faida. Lakini kitu cha mwisho inaitwa mining. Mining ni njia ya kutengeneza faida, lakini this one inahitaji investment kubwa sana, na hawa ndo wanaofanya Bitcoin mpya zitengenezwe kila siku. Kuna makampuni mengi sana ambayo yanafanya mining ya Bitcoin. Na mining inakuwa hivi, si kwamba kuna sehemu ya madini wanaenda kuchimba, hapana. Let's say tuna user hapa, this is a user, user A and this is a user B. User A, let's say huyu hapa ni Be Forward, kwa sababu Be Forward ni mojawapo kati ya makampuni ambayo yanapokea Bitcoin kama njia ya malipo. Mimi na user A anatuma Bitcoin kwenda kwa yule ili aweze kununua labda spare part au anunue gari.
Katikati hapa kuna watu wanaitwa brokers, ambao hawa tunaweza tukaita kama ndo miners. Hawa huwa miamala ya cryptocurrency au Bitcoin inapokuwa inafanyika huwa inakuwa katika open ledger. Ina maana ukifanya transaction ule muamala unakuwa uko una hang, unaonekana katika open ledger. Ina maana sasa kuna makampuni mengi sana ambayo inafanya mining, ambao kuna mabroker ni wengi. Sasa yule broker ambaye ataweza kusolve ile algorithmic equation ya kutransfer muamala kutoka user A kwenda user B, ndio atazawadiwa kitu kinachoitwa commission, kinachokuwa in terms of coins. Inategemea ni coin gani kaifanyia muamala. Kama ni Bitcoin, basi atazawadiwa Bitcoin kutokana na muamala ambao amefanyaje, ameuwezesha. Ukishamalizika ule muamala wa kufanya, unakuwa katika closed ledger, lakini ledger itakuwa inaonekana kwa brokers wote kwamba huu muamala umeshakamilishwa na broker muda fulani. Kwa hiyo ina maana unakuwa unasubiri muamala mwingine ufanyike. Na pia kunapokuwa unafanya transaction kutoka A kwenda B, kuna fee ambazo wewe unatakiwa uzikatwe kutokana na ule muamala wako. Zile fee zile pia analipwa broker. Kwa hiyo this process ambayo hawa watu wanakifanya ku verify miamala kutoka point A kwenda point B ndo tunaita mining, kwa sababu kupitia pale wao wanapewa extra coin. Yaani sasa tuna kwa mfano tunaposema labda wakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, anafanya miamala mingi analipwa float nyingine au commission nyingine, anajiongezea kipato kupitia transaction za watu. Kwa hiyo the same applied kwa digital currency. And kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba transaction zote huwa hazifanyiki eti ukiwa umeshika pesa mkononi. Hapana, kama nilivyosema ni non tangible. Kwa hiyo ni kama unavyokuwa na pesa kwenye Tigo Pesa au M-Pesa, unaenda kwa wakala unabadilisha, lakini hauwezi kuishika. Unaona namba tu, lakini zile namba zimekuwa encrypted to certain value, ambao sasa unaweza kuzungumzia kwa Bitcoin, kwa Ethereum etc, inakuwa na value yake. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kukielezea. Watu wanashindwa kutofautisha kitu kati ya Bitcoin na online business au online companies tuseme. Sasa unapozungumzia Bitcoin, this is money. Hii ni pesa kama pesa nyingine. Watu wengi sana wametumia sana njia ya cryptocurrency kuwaibia watu na kutapeli watu. Na kuna kampuni nyingi sana ambazo zinafanya biashara ya cryptocurrency ambazo ni legit na nyingine sio legit. Na kuna kampuni ambazo zinaitwa HYPE, High Yielding Investment Program, ambao ni scams. Sasa zote hizi huwa zinapokea Bitcoin kama payment gateway. Sasa hiki ndo kinawachanganya watu, kwa sababu mtu anaenda kuinvest kwa kutumia Bitcoin na anainvest akiwa hana elimu ya pale. Ni sasa tunavyozungumzia leo dola. Dola, hata madawa ya kulevya wananunulia kutumia dola. Hata majambazi wanapokwenda kuiba magari wanatafuta dola. Hata wewe unapoenda kuibia unaenda kupeleka kwa agent unaibiwa kutumia nini? Dola. Sasa huwezi ukasema dola ni wezi. Dola ni pesa. Kwa the same applied kwa Bitcoin. Bitcoin ni pesa kama ilivyo pesa nyingine. Isipokuwa sasa hii Bitcoin, makampuni mengi ya mtandaoni yanapenda kutumia Bitcoin kwa sababu ni rahisi sana kufanya payment bila kuwa na procedure nyingi. Kwa mwisho wa siku sasa unakuta mtu baada ya kuzungumzia kuhusu kampuni fulani anazungumzia payment gateway. Yaani leo tuseme labda Be Forward wangekuwa wanapokea Bitcoin, alafu unashangaa umetuma Bitcoin Be Forward, alafu gari hujaletewa, unaanza kusema Bitcoin ni wezi. Si ungesema Be Forward ndio wezi? Kwa sababu Be Forward wamepokea pesa. Kwa hiyo sasa elimu kubwa ambayo ni kwamba Watanzania wengi bado hatujajua na Waafrika wengi bado hatujajua kwamba Bitcoin ni pesa na kuna online business investment ambazo zilipo ambazo ni legit na nyingine ni scam. Sasa kujua which one is legit na which one is scam ni ngumu sana, especially kwa sababu saizi kila mtu kuona utandawazi anaweza kaona biashara iko mtandaoni, tunalipa 10% kwa siku, 20% kwa siku, anajua labda biashara zote ziko sawa. Kuna legit companies lakini kuna scam companies. Scam companies na legit companies mostly wanapokea Bitcoin kama payment gateway mode kwa sababu ni rahisi zaidi kuinvest kutumia Bitcoin kuliko kutumia njia nyingine ya benki au whatever. Sasa unapokuja kujua hilo, lazima utofautishe kati ya Bitcoin na online business. Na kabla haujafanya investment katika online business yoyote, lazima ujue hiyo kampuni inatumia mode gani kuweza kumaximize profit yako. Unless otherwise utaendelea kucomplain kwamba Bitcoin ni wezi, lakini kumbe Bitcoin hiyo hiyo ndio inafanya watu watajirike.
Kwa hiyo Bitcoin ni pesa, ila online companies nyingi zinapokea Bitcoin kama payment gateway. Kwa hiyo hakuna Bitcoin kampuni, ila kuna Bitcoin fedha. Ila makampuni mengi yapo ambayo yanatumia Bitcoin kwa ajili ya kujiwezeshea kuongeza profit. Kwa hiyo sometimes unaweza ukainvest katika legit company ukatengeneza faida kubwa sana na ukabadilisha maisha yako, hata kama umeanza na kiasi kidogo, kwa kutumia wao ukainvest wao, either wakafanya mining au wakafanya trading na wakazalisha faida, na wewe ukachukua sehemu ya ile faida kutokana na uwekezaji wako ambao uliufanya. Kwa hiyo scam companies za online zipo na zina watu wengi sana ambao wana career nzuri, anaweza kumwelezea mtu na akashuhudia mafanikio yake kupitia trading na mining, lakini hajafanya yeye, ila amewekeza, kwa sababu mining companies they are very expensive to run. Kwa sababu imagine ile labda S9 mining machine, mtu anakuwa na mashine zaidi ya 4,000. Hizi mashine ukiangalia kwa kiwanda ambacho kinamfanya mining effectively, bili ya umeme tu ni almost kama dola 80,000 kwa mwezi. Kwa unakuta mining sio kitu kirahisi sana kukifanya, na ndio maana kampuni nyingi wanajitahidi sana kutumia either umeme wa maji au wanatumia solar power system kwa ajili ya kutengeneza au kwa ajili ya kurun zile mashine, kwa sababu hizi S9 machines huwa zinakuwa zina chipset ambayo imetengenezewa signal kwa ajili ya kufanya mining, zinazounganishwa na kompyuta zenye speed sana kuweza kufanikisha ile miamala, ambao mtu anayefanikisha ule muamala then ndo analipwa commission, ndio inaitwa mining. Kwa hiyo mining issue is not as simple. Ni kazi sana, lakini inahitaji investment kubwa. Kwa hiyo kuna makampuni mbalimbali ambayo yapo mtandaoni ambao unaweza ukafanya investment na ukapata faida, lakini at the same time inatakiwa uwe makini, kwa sababu katika makampuni ya mtandaoni kuna makampuni mengine sio mazuri, lakini makampuni haya yanafika mahala yanakuwekea wewe ukakasi wa kusema kwamba labda Bitcoin ndo amefanyaje, ndo amekuibia, lakini sio hivyo. Bitcoin this is just a money, kama pesa nyingine. Unaweza ukatapeliwa hata mtaani huko kwa kutumia labda umenunua fake, yani chain fake, ukatoa pesa nyingine kama kawaida. Kwa hiyo Bitcoin ni pesa kama ilivyo pesa nyingine, ila online companies ziko nyingi tofauti tofauti ambazo zinapokea malipo kutumia Bitcoin, either wakati mwingine hata na Bitcoin Cash na Ethereum etc. Kwa hiyo in short kuhusu cryptocurrency ndo hivyo. Sasa kwa kumalizia, ningependa kuzungumzia kitu kimoja, historia ya cryptocurrency. Cryptocurrency tuseme, tuzungumzie historia, tuseme uelekeo wa cryptocurrency kwa muda kama huu hapa. Lazima mtu ufike mahali uamke, kwa sababu kama mtu anaweza kutengeneza faida ya milioni 56, mwingine anatengeneza faida ya milioni sijui 20 na ngapi kupitia cryptocurrency. Kikubwa ni ujue kwamba either kama unaamua kuinvest kwenye online business, uangalie legit company. Lakini pia kama unataka ujue legit company, kuna scenario nyingi sana ambazo unatakiwa ufanye consideration. Lakini kwa video sitaweza kuelezea kwa sababu muda wetu uko limited. Lakini kuna vitu vingi sana vya kuweza kuconsider uweze kujua kampuni kama ni legit au ni scam. Apart from kuinvest katika online business, unaweza ukabuy na kuhold. Hii buying and holding hii lazima ujue ni muda gani wa kununua, ni muda gani wa kuuza. Actually muda wa kununua huwa inakuwa ni kuanzia labda miezi ya pili mpaka sita. At least katika mida kama hii unaweza kununua, lakini ukinunua Bitcoin au currency mwezi wa 12 uandike kwamba unaelekea kupata loss, kwa sababu kipindi cha mwezi wa 12 price ya Bitcoin inakuwa katika maximum. Sasa ukinunua kwa ajili ya kuhold muda huu, isiwe utapata hasara kwa sababu haujajua timing ya kununua. Kwa lazima ujue Bitcoin unanunua kipindi ambapo inakuwa ina range price katika kiwango cha chini. Ndio sasa na mwaka jana Bitcoin imetoka dola 1200 ikaenda mpaka dola 19,000. Ina maana kipindi cha kifika dola 19,000 ukinunua pale, obviously lazima utapata hasara, kwa sababu baada ya pale inaanza kudrop na ili drop mpaka ikafika dola 5800. Kitu kizuri zaidi ni kwamba Bitcoin huwa inashuka na kupanda, lakini haiwezi kushuka katika mwaka ikarudi kule ambapo mwaka jana ilikuwa iko kwenye minimum value. Kwa mfano mwaka 2017 minimum value ilikuwa ni dola 1200, lakini 2018 mpaka tunavyozungumza iliishia dola 5800 na sasa imeshaanza kupanda, na mwezi wa 12 tuna expect predictions zinasema inaweza kufika dola 25,000 kwa BTC moja au ikaenda zaidi. That is the prediction. Na wengi wanasema kwamba kufikia mwaka 2022 kuna possibility kubwa sana Bitcoin moja ikafika dola 250,000. 1 BTC. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa ujifunze.
Na uweze kukielewa zaidi. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho kwenye maelezo yetu mafupi. Nilikuwa najaribu kutoa ufupisho kidogo kuhusu cryptocurrency, watu waweze kuwa na awareness, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichanganya na kuichukia cryptocurrency, lakini cryptocurrency ni kitu ambacho kinaweza kukubadilishia maisha. Na ukiangalia sasa hizi kwenye list, Tanzania ni nchi ya 43 kwa kuinvest kwenye cryptocurrency. Ina maana tumeinvest almost kama zaidi ya dola milioni 2 kwenye cryptocurrency. Kumbe wapo watu ambao wanafaidika na wanaendelea kuinvest. Lakini Marekani nadhani ndio nchi ya kwanza. Ziko nchi nyingine nyingi sana, lakini kama utapenda kuendelea kupata mawasiliano yetu na kuweza kujua zaidi kuhusu cryptocurrency, Bitcoin, online business, basi unaweza ukatafuta namba hizi hapa, 0656 24 04 72, ambayo ni namba ya kwangu Anthony, na hii hapa ni business partner wangu mwenzangu Mr. John 0625545401. Unaweza ukamtafuta pia akakusaidia pia kuweza kuelewa zaidi, na pia unaweza ukatafuta namba 0766989274, Mr. Charles, naye anapatikana Arusha, anaweza akakuelezea pia vizuri na ukaelewa na akakusaidia. Kwa hiyo usisite kupiga namba hii ya simu tuweze kushare ili usiendeleze kupoteza pesa wala usiendelee kuichukia cryptocurrency kwa sababu ndo ulimwengu tunakoelekea. Asanteni sana.